Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Mwamba Lusaka Clatous Chama katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kukisahau kile kiwango ambacho kimeonyeshwa na nyota wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, raia wa Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Profesa Pacome Zouzoua. Wachezaji hawa tunaona kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya makubwa ndani ya vilabu vyao. Hususan Chama ni mchezaji ambaye ameifanyia klabu ya soka ya Simba mambo makubwa katika misimu ambayo amehudumu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini Pacome Zouzoua ni mchezaji mpya katika kikosi cha Yanga Sports Club, lakini ameanza na balaa zito. Kila mtu anamvulia kofia mchezaji huyu kwa kiwango kizuri ambacho anaendelea kukionyesha pindi anapopewa nafasi ya kucheza. Sasa siku ya jana tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba ikitinga hatua ya robo fainali kibabe mara baada ya kuifunga Jwanenggalaxy ya Botswana magoli 6-0. Lakini tunashuhudia mchezaji Mwamba Lusaka ameweza kuwa gumzo kubwa na kupop up ama kutrendi sana katika mitandao ya kijamii kutokana na uwezo mkubwa ambao wameweza kuonyesha mchezaji huyu katika mchezo dhidi ya Jwanenggalaxy, na ikafikia stage kuna kipindi Pacome Zouzoua alikuwa akifananishwa na Chama na kuona kwamba Chama ni mzee kwa sasa, kiwango chake kimeshuka, kwa hiyo Pacome ni mchezaji ambaye kwa sasa ni hatari kuliko Chama. Lakini Chama jana akawakumbusha watu kwamba mimi ndiyo Mwamba Lusaka, mimi ndiye mchezaji ambaye kwa upande mwingine ninaweza kupendwa na Simba na mashabiki wengine wapenda soka. Kwa kiwango ambacho wamekionyesha, kila mtu ameweza kumvulia kofia Mwamba Lusaka. Sasa kupitia Pacome Zouzoua tunaona ni miongoni mwa mchezaji ambaye kwa sasa anashindanishwa na Clatous Chama kwamba ni nani bora kwa sasa kati ya Chama na Pacome Zouzoua. Wengine wakienda mbali zaidi na kusema anachokifanya Pacome Zouzoua Chama alishawahi kukifanya huko nyuma, na wengine kwenda mbali zaidi na kusema Chama ni bora kuliko Pacome. Wengine wanasema Pacome ni bora kuliko Chama kutokana na jinsi ambavyo wachezaji hao wanapata nafasi ya kucheza. Ikumbukwe wote wanacheza eneo la viungo washambuliaji, na namba siku zote zinaongea. Chama kwenye michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu tunaona kwa upande mwingine amecheza mechi sita zote ambazo Simba wameweza kucheza. Katika mechi sita Chama amefunga bao moja na kutoa asisti moja. Kwa hiyo tunaona Chama amehusika katika magoli mawili katika mechi ambazo amecheza, lakini ameonyesha kiwango bora sana kwa mechi zote ambazo ameweza kucheza. Lakini ukimwangalia Pacome Zouzoua mpaka sasa amefunga magoli matatu na ni mfungaji namba 2 katika orodha ya wapachika mabao kunako michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Anayeongoza ni Sankara Karamoko ambaye kwa sasa hayupo tena katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu amesajiliwa na moja ya klabu kubwa huko nchini Austria. Kwa hiyo tunaona kwa sasa Pacome Zouzoua kama akifanikiwa kuongeza goli katika hatua ya robo finali huenda akawa top scorer mpaka pale ambapo atakapofikia. Lakini ndio hivyo, tunaona yeye Pacome ametoa assist moja na kufunga magoli matatu. Lakini wachezaji ambao kwa upande mwingine tunaona mara kwa mara wamekuwa wakiingia katika vikosi bora vya wiki. Kwa hiyo mdahalo ambao kwa sasa unaendelea ni nani bora kati ya Pacome na Chama. Hebu unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako nani bora kwa sasa katika ligi kuu ya Tanzania kati ya Pacome na Chama. Hebu tuambie eneo la comment, na kama unakubali wanavyovifanya wachezaji hao, like video yetu. Sasa fahamu, mara baada ya Simba kuonekana na Chama kuonekana akitrendi sana katika mitandao ya kijamii kupitia Pacome Zouzoua katika ukurasa wake rasmi wa Instagram, nyota huyu ameweza kujiposti mwenyewe katika ile siku ya kilele cha siku ya Yanga Day na kuandika ujumbe unaosema hivi: best player in the CAF Champions League pool stage. Hapa akimaanisha kwamba yeye Pacome Zouzoua ni mchezaji bora katika hatua ya makundi kwa sababu makundi yamemalizika, kwa hiyo yeye ndiye mchezaji bora. Akaendelea kusema hivi: thank you everyone for your prayers and support. Hapa akiwashukuru watu wote kwa maombi wanaoendelea kumtakia na support kubwa ambayo wanampatia. Akamalizia hivi: work continues, akimaanisha kwamba kazi inaendelea. Meet up for shift The strong is God, come on, akaweka vimoji vya Tanzania. Yanga Sports Club kama unafahamu bendera yao ni njano na kijani. Kwa hiyo ni Pacoume Zouzoua, yeye anasema kwamba yeye ndiye mchezaji bora katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sasa katika hatua ya makundi iliyomalizika. Kwa hiyo tunaona zile kelele zilizokuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii, Pacome ameweza kuzizima na kusema kwamba yeye ndiye mchezaji bora katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa hiki ambacho amekisema Pacoume Zouzoua kwamba yeye ni bora katika group stage. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.